Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa furaha kubwa, nadhani si yangu peke yangu, tumshukuru Mungu kwa uwepo wa Baba Askofu na kwa adhimisho zuri ambalo ametuongozea. Basi kwa kifupi sana, kabla ya neno lake Baba, nitamwalika mwenyekiti wa kamati ya ujenzi kwa sekunde 45 kwa neno la utangulizi mara baada ya mimi kusema yafuatayo. Kwanza ni shukrani kwa jumuiya ya Mtakatifu Francisco wa Sale kwa usafi na mapaji na usimamizi. Walichangia 162,000 kwa mapaji. Tunawashukuru waamini wote waliochangia kwa ukarimu Dominika iliyopita. Kumbe sadaka ya wiki ilikuwa ni 337,450 na faranga 4,000. Kuabudu ilikuwa 43,100. Dominika iliyopita kwa ujumla michango yote ilikuwa ni shilingi 3,194,600 na hizo faranga 4,000. Kama mnavyoona hatujavamiwa kwa kweli na vyombo hivi vya habari. Kumbe tunawashukuru kwa uwepo wenu ninyi nyote. Tumaini Media, misa hii ipo live sasa hivi, tunasema mubashara kupitia Radio Tumaini. Basi marudio ya misa hii kupitia Radio Tumaini itakuwa ni leo usiku saa 2:30, lakini pia TV Tumaini itarushwa leo saa 1 usiku. Niliona wanaangalia kila mmoja wenu, kwa hiyo mkitaka kujiona mnaweza mkaangalia saa 1 usiku. Lakini pia marudio ya misa hii kupitia TV hiyo hiyo itaonyeshwa kesho Jumatatu saa 4 asubuhi. Kumbukeni TV Tumaini inapatikana katika kisimbuzi cha Azam channel namba 470, 470. Basi ningependa kumwalika kwa neno fupi la utangulizi mwenyekiti wa kamati ya ujenzi. Kisha hapo mimi nitamwalika Baba Askofu kwa surprise ambayo ametuandalia.
Watu wa Mungu, Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Mhashamu Baba Askofu, Baba Paroko, Shemasi, watawa, viongozi wa kamati tendaji na waumini wenzangu, nimesimama hapa kwa heshima kubwa ili kuwashirikisha maendeleo machache ambayo tunatarajia kuyafanya katika parokia yetu. Kama mnavyotambua, baada ya kutangazwa kuwa parokia, ilitupasa kukamilisha nyumba ya mapadre. Niwasifu na niwapongeze, na naomba mjipongeze kwa kazi nzuri mlioifanya kukamilisha hii nyumba ya mapadre. Lakini sote ni mashahidi kwamba tumekuwa tukimuona Baba Paroko anapopata shida katika kutuhudumia. Hatuna ofisi maalum ambayo anaitumia kupatia huduma sisi waumini wake. Hili ni jambo la aibu kwetu. Kwa hiyo kamati yenu ya ujenzi kwa kushirikiana na kamati tendaji ya parokia tulikubaliana kwamba tujenge ofisi ya muda. Ofisi hiyo ya muda tutaijenga katika eneo hili, ya kuwa mnatambua kwamba tunalo eneo kubwa jirani na hapa, lakini busara imetutuma kwamba tukianza kujenga kule tunataka tujenge kitu kinachoonekana kama ilivyo ada yetu. Sasa tumefanya utafiti, tumefanya tathmini, tumekubaliana kwamba tujenge ofisi hapa ambapo tutaweka kontena ambayo tutakuwa na ofisi mbili, moja kwa ajili ya baba paroko na nyingine kwa ajili ya msaidizi wake, Na hiyo ofisi pale itabaki kwa ajili ya mwenyekiti wa baraza la walei na sakristia. Kwa hiyo basi, wajibu huo ni wangu mimi, ni wenu nyinyi, kama ilivyo kawaida yetu. Si ndio jamani? Si ndio jamani? Kamati yenu imefanya tathmini, imekuja na bajeti ya shilingi milioni 15 kukamilisha ujenzi wa ofisi hiyo. Lakini pamoja na hiyo, mazingira yetu tunayoyatumia hapa kuabudia hayako rafiki sana. Kuna joto kidogo, wanyama wakati mwingine wanaingia humu usiku. Kwa tunataka kuboresha eneo hili pia ili paendane na hadhi yetu. Kwa tumekadiria zinahitajika kama milioni 5. Kwa haraka haraka tunahitaji milioni 20, na hizi pesa tunataka tuzipate kabla ya tarehe 30 mwezi wa 3 2023. Inawezekana haiwezekani? Inawezekana haiwezekani? Mama Nombo, mbona unacheka? Inawezekana haiwezekani? Sasa kama inawezekana, Baba Askofu, sisi kikwetu, mimi ni mdogo sana, sistahili hata kukaribisha. Nimuombe baba aseme neno na wewe ulitende.
Kwa kweli wewe ni mkubwa, si unajua? Baba Askofu, karibu, karibu sana. Jamani, tumkaribishe Baba Askofu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa nawapongeza kwa parokia hii ya Kimara Korogwe. Hongereni sana. Nawapongeza sana kwa nyumba nzuri ya mapadre. Hongereni sana. Nawapongeza vile vile kwa eneo kubwa la kutosha kabisa kwa ajili ya parokia. Hongereni. Nilikuwa nimeambiwa kwamba mnajenga kanisa kule. Sasa hii kanisa hiyo ni sawa sawa na kusema ni sawa mtu ana ng'ombe anataka apate maziwa, asipomlisha huyo ng'ombe akala vizuri hatapata maziwa, si ndio jamani? Kwa kanisa hili ni kama ng'ombe wetu ambaye tunamkamua maziwa ili tupate kanisa. Sasa tusipomweka vizuri huyo ng'ombe huyu hatatoa maziwa ya kutosha, si ndio jamani? Ndio maana mwenyekiti anayasema pale, kwa tuboreshe maeneo haya yaonekane kwamba hapa ndio tunapoenda kusali, wale ambao tunataka kujenga kanisa zuri kule, si ndio jamani? Mimi ni mara yangu ya kwanza kufika hapa, si ndio hivyo? Au nimewahi kufika hapa? Kwa mara ya kwanza kufika, nilikuwa naongea na makamu mwenyekiti kule, nikasema sasa nitakachosema, nitakachonionyesha, naondoka na picha hiyo. Sawa jamani? Kwamba wana Kimara Korogwe sio mchezo. Wana Kimara Korogwe wamelala usingizi. Yaani nisingependa niondoke na kulala usingizi, eh? Niondoke na kwamba wale sio mchezo. Na kesho na ripoti. Nasema Mhashamu Baba Askofu Mkuu, ulipoenda kuzindua ile parokia, na mimi nimeenda Jumapili ya 4 ya furaha. Wanafuraha wale watu wale kweli. Na ulivyoacha wakifurahia, sio kwamba walifurahia kwa sababu wamepata parokia, ila wanafurahi kwa sababu wao ni wanaparokia. Sababu hiyo ndio maana nataka mnionyeshe leo. Mnionyeshe hapa. Tusiondoke kabla sijaonyeshana hicho ambacho nasema. Mimi nashika kisonjo.
Amen.
Nashika kisonjo sio kwamba mtu aliwekea hapo skuli, nashika mikononi mwangu.
Amen.
Ili ninyi wote wana Korogwe Kimara, Kimara Korogwe, mweke chochote mlichokuja nacho hapa kwa ajili ya ujenzi huo, maendeleo hapa. Sasa alafu baadaye nitamwambia nini kinaendelea, sio? Sijamaliza kuongea eh?